Mimi nimepata amani sana kuona kwamba maswahiba zake wamesimama kidete, wamesimama kidete kabisa, na inaonekana labda walikuwa wanajiandaa au walijua labda fulani ndo watafanya hivi, kumbe fulani hakufanya. Kwa hiyo NICOLE, mimi nimuombe awe mpole tu, maisha ndio alivyo. Pale ambapo amekosea ajipukute, asonge mbele, asikosee tena. Ni hatari sana kucheza na pesa ya mtu, ni hatari mno kucheza na pesa ya mtu, na pesa ya mtu inaweza kukupeleka sehemu mbaya sana au sehemu nzuri sana. Kwa hiyo ni mawili, inategemea umeipokeaje, na unaihifadhi vipi hiyo pesa. Ya, kwa NICOLE namuomba, tumemfahamu kupitia uigizaji, akae hapo kwenye uigizaji. Haya mambo mengine mengine jamani hayana afya. Kwa mwanamke mrembo kama NICOLE hayana afya, ayaache tu. Ndio, shirikiane kwenye raha na shida. Na kwa NICOLE marafiki zake wamejitokeza, WOLPER akiwepo, wamefanya yanayofanywa. Kilichonifurahisha zaidi, hawakupenda mambo ya kujionyesha. Haya maisha yapo tu jamani, sio lazima kila mtu muonyeshe mimi huyu ni huyu, mimi huyu ni huyu. Watu wanaishi, watu wana hela mji huu, watu wana maendeleo, na hakuna anayemuonyesha mwenzake. Ukimuona hivi unaweza kuona huyu mtu aina gani, kumbe we anaishi maisha ya kisasa. Na ndio aina ya maisha ambayo inapendeza sana kwenye jamii. Mengineyo haya Instagram jamani, ni waasi wadogo zangu. Instagram jamani haina mwenyewe. Leo tajiri ni Chief Godlove, kesho atakuja tajiri mwingine. Walikuja kina Samsukuma hapa, wakaja sijui kina nani jamani. Instagram haina mwenyewe.
Rushaynah, japo yamepita ya kupita, kuomba msamaha, lakini kuna namna kama watu wanasema kaibika, yani imekuwa ni aibu kubwa ya mtandao wa kijamii.
Kwa nini kaibika? Kwa nini
Sikiliza na hizo haya aliyoyazungumza kwa siri, lakini akavuja.
Lakini alikuwa ya zamani ya mwaka jana.
Lakini ya rafiki yako
Unajua kwa wanawake kusemana au kusengenyana sio jambo la kushtua, sio jambo la kushtua. Japo ustaarabu wa Rushaynah tumeuona, ustaarabu wa Hamisa tumeuona, na hivi ndivyo binadamu anatakiwa kuishi, na hivi ndivyo mwanamke wa Kitanzania anatakiwa kuishi. Unapokosea unajitathmini, unarudi kwa mwenzako, mnasolve. Hivi ndivyo ambavyo binadamu, hivi ndivyo wanawake wanatakiwa kuishi. Japo mbaya zaidi ni yule aliyetoa ile screenshot.
ambaye sasa mpaka sasa hivi
Lazima afichwe, si ni chanzo? Kila ni chanzo cha habari. Kwa hiyo lazima afichwe, na ndio taaluma yetu inavyotuambia vile. Na Rushaynah amezungumza mengi, lakini mwisho wa siku yale yalikuwa ya mwaka jana jamani, na wameshasameheana.
lakini bado wamenyimana bro.
Yes. Unajua kuna yale mambo ya nimekusamehe lakini sitakusahau. Hiyo ndio life naiona sasa ya Rushaynah na Hamisa. Yaani wamesameheana lakini it's like Hamisa hatumsahau Rushaynah. Inatokea kwenye maisha na ni kupita njia njema tu, kupita njia nzuri. Tupunguze masengenyo.
Nasengenya. Damai wewe tena umeshindwa kumjua yule aliyezivujisha zile,
Tupunguze. Sasa ile ni moja kati ya ethics zetu. Anayetoa habari hapaswi kujulikana.
lakini ni mtu maarufu
Somehow.
kwa kiasi chake.
Lakini hapaswi kujulikana. Hapaswi kujulikana. Ili kulinda heshima ya mwandishi wa habari. Naam. Maana yake unaweza ukaweka vita pale, kawa kizaazaa kama ndugu yako wanavyonidai, wewe mimi nitakupa, ni hapaswi mtoa habari kujulikana. Kwa nini nikupe umuone mtoa habari wangu? Labda naye alikuwepo kwenye hiyo video.